Tarehe 20 ilikuwa ni siku ya Jumapili na ilikuwa ni siku ambayo Harmonize alidedicate kwa kusherehekea birthday yake ambayo ilishapita, lakini akadedicate usiku wa kusherehekea birthday yake na akadedicate, amini kwamba akaifanya kuwa siku ya kuweza kusherehekea birthday yake kwa kula ama kushare love pamoja na Watanzania ambao wana uhitaji, watoto yatima, wajane. Na pia ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa na tamasha la One Love Concert ambayo ilikuwa concept yake ni hiyo, kushiriki ama kushare love pamoja na Watanzania wenye uhitaji. Sasa wenye uhitaji walikuwa ni wengi na wengi wao walikuwa wanatamani kuonana na Harmonize face to face, kuzungumza ama kueleza shida zao, huenda wangepata msaada kutoka kwa Harmonize, lakini wengi wao hawakupata hiyo nafasi ya kuonana na Harmonize face to face. Moja kati ya Watanzania wenye uhitaji ambao walijitokeza katika viwanja vya Mlimani City na kuhitaji msaada ama kuhitaji kuonana na Harmonize face to face, kumueleza ama kuelezea shida zake ni bidada ambaye yeye ana matatizo ya kuona, lakini pia ametelekezwa na watoto wawili wadogo kabisa ambao still wana uhitaji ama wanahitaji kulelewa na baba na mama katika malezi mazuri. Sisi kama Rick Media tumekuja Tuangoma kumfuata huyu Mtanzania ili tuweze kuongea naye mengi sana kuhusiana na historia yake, maisha yake na ni vipi ambavyo anaweza kusurvive akiwa ana matatizo ya kuona na akiwa na watoto wawili wachanga, na ni vipi ambavyo ama ni kipi ambacho anakihitaji zaidi kwa Harmonize. Dada, habari?
Salamu.
Kwanza kabisa natamani kujua majina yako, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Monica.
Monica, Monica nani?
Samson Marco. Samson Marco.
Monica Samson, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Singida lakini nakaa hapa Tuangoma.
Tuangoma ndo makazi kabisa. Okay, sawa. Sasa mimi nataka nifahamu safari yako ya kutoka Singida mpaka kuja Dar es Salaam ilikuwaje, na ingawaje una matatizo ya kuona, uliwezaje kusurvive safari nzima kutoka huko mpaka ulipoweza kufika huko Dar es Salaam?
Nilikutana na mdada mmoja rafiki yangu, tukakutana Singida. Nikamueleza kuhusu shida ya macho yangu. Nikamwambia mimi bado na imani kabisa macho yangu yatapona, lakini ingawa babangu kashakata tamaa ya kunitibia, kaona hii tatizo labda tu baki hivyo hivyo, ila mimi na mawazo nasema labda nitafanyaje, nitaona. Kipindi kile nilikuwa sina simu, kaniandikia namba za simu, kaniambia basi ukitaka kuja utanitafuta. Haya, ilikuwa 2016. Sasa nilikuwa napata vihela kidogo kidogo na wenzangu tunatembea, nashika mkono tunafanya biashara. Nikipata kihela kidogo nalima. Nilivyouza nikalima mwaka 2017 nikavuna alizeti yangu nikapata hela. Nilipopata hela ndo nikampigia simu, nikamwambia sasa dada, mimi nataka nije Dar, ila si utanipeleka hospitali kubwa za Dar? Akanambia sawa, njoo. Haya. Sasa nikasema babangu nikimuomba niende Dar hawezi kukubali kwa sababu na yule mdada hamjui. Ibidi tu nimdanganye mimi naenda mjini kwa ndugu yangu kumsalimia. Akaniuliza una nauli? Nikamwambia ndio na nauli. Kweli asubuhi kaniamsha, nikapanda gari. Nilipofika pale mjini nikamwambia naenda Dar, wakanipakiza magari ya Dar. Nilipofika Dar es Salaam nikampigia dada, nikafika Dar es Salaam, kaja Ubungo kanipokea, tukapanda gari tukaenda Chamazi. Tulipofika Chamazi ndo nikamueleza nimefika tarehe 30 mwezi wa 7 2017 Ijumaa. Haya, siku hiyo ya Jumamosi nikashinda, ila nikamwambia mimi ni Mkristo naenda kanisani siku ya Jumapili. Akanambia sasa mimi na biashara zangu nafanya, basi nikirudi nitakupeleka. Nikamwambia sawa. Ikafika mida ya saa 5 ikanipeleka kanisani. Aliponipeleka kanisani, bahati nzuri ndo tukakuta watu ndo wanamalizia ibada kwa sababu tulichelewa kufika. Tulipofika pale moja kwa moja wakanipeleka mbele kwa mchungaji. Mchungaji kanifanyia maombi, kaniombea. Alivyoniombea pale basi ibada likaisha. Ilivyoisha ndo tukaonana na mchungaji baadaye, akatuambia basi msiondoke, kuna semina ipo hapa ya maombi, tunaombea watu wenye matatizo mbalimbali, msiondoke. Haya, ikafika ile saa 9 semina ikaanza. Mkutano ulivyoanza ikafika mida ya saa 12 kwenye maombi kuombea matatizo mbalimbali. Katika maombi walikuwa wananifanyia pale, wakaniombea, ili jicho moja likapasuka. Lilivyopasuka damu ikaanza kumiminika pale. Haya, Mchungaji katupa ushauri sasa, kwa sababu mlikuwa na nia ya kwenda hospitalini, nendeni tutafanya mawasiliano. Haya, ile kesho yake ndo tukaenda Msasani. Tulipofika Msasani, kwa sababu ile jicho lilikuwa linavuja sana damu, manesi wakaniangalia wakasema ile jicho haliwezi kupona, bora tulitoe. Nikamuuliza, nikamwambia ulitoe kwa sababu gani? Akaniambia jicho hili limepasuka kiundani kidogo, linavuja damu, kwa sababu ukikaa siku mbili utapata kansa ya kichwa. Mimi nikamwambia hapana, mimi sikubali kutolewa jicho. Mfano kama ukitaka kulishona ni shilingi ngapi? Akasema kushona ni 350,000. Likishindikana kushona tunaweka jicho lingine ni 150,000. Kwa hiyo ina maana hapa kama unataka kuanza matibabu uandae 500,000. Da, nikaambia sawa. Sasa kipindi kile baba yangu alikuwepo, nikampigia simu nikampa taarifa, akaniambia mimi hizo 500,000 kuzipata ni shida, siwezi kuzipata. Kwa hiyo wewe tumia namna yote unaofanya huko. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani tukampa mchungaji ushirikiano, tukamwambia. Haya, tukakaa, jicho likazidi kutoka damu tu, jicho likazidi kutoka damu tu. Sasa na zile hela kuzipata ikawa hamna. Basi wakasema basi tuzidi kufanya maombi kanisani. Ndio tukazidi kufanya maombi pale kule nani hospitalini hawajanirudisha, na zile pesa zangu nilivyokuja nazo yule dada hakuzitoa. Na kanisani walichanga kama 180,000. Ndio zile dada kazila, basi ndo tukaishia hivyo, tujaenda tena Msasani.
Okay, sawa. Hii sasa familia mpaka watoto wanapatikana, muona, nataka kufahamu huyu mwanaume ambaye kasababisha umepata watoto, ulikutana naye vipi, ilikuwaje, na katika mazingira ya kuachana ilikuwa vipi? Maybe labda mligombana au kuna namna ilitokea mpaka akakutelekeza na watoto, na alikutelekeza ukiwa na watoto ukiwa na ujauzito?
Nilikuwa na ujauzito. Yaani yule alikuwa ni rafiki yangu, ila sio kwamba tuliahidiana tutaoana. Alikuwa ni rafiki yangu, lakini nilivyokuja kuona kwamba nina ujauzito nikampa taarifa kwamba mimi mbona najiona kama vile sijielewi, niko hivi na hivi. Akanambia kweli au unanidanganya? Nikamwambia kweli. Kwa hiyo nikaenda kupima, nikaambiwa kweli nina ujauzito. Nikampa taarifa, nikamwambia kweli nimepima, nimeambiwa nina ujauzito. Akanambia sawa. Mara pita nikampigia, nikamwambia sasa upo tayari kulea? Akanambia mimi kwa kweli sipo tayari, kwa sababu hata jamii kuja kuniangalia uone, afu nimezaa na mimi naona itakuwa ni shida, kwa sababu rafiki zangu au ndugu zangu watanicheka. Basi ndo akakimbia, mpaka sasa hivi simjui yuko wapi.
Sasa umeniambia ni rafiki yako, rafiki tena mpaka anapelekea simu na pia na ujauzito. Huo rafiki gani sasa?
Yaani yule mtu nilikutana naye tu kama tuseme tu kimapenzi, lakini sio kwamba nilikutana naye labda kuoana.
Na katika mazungumzo yenu labda mlikuwa mnaidiana kitu gani? Kwa sababu hapa sasa ndo umetuambia kwamba ilikuwa ni mapenzi. Mlikuwa mnaidiana kitu gani labda?
Yaani ile katika aidiana tu haikuaidiana kitu chochote, labda kuoana au labda kufanyaje. Yaani ilitokea tu labda nikajikuta tu ni mjamzito. Nijikuta tu mjamzito, basi ndo nikampa taarifa, wala mimi na hali hivi na hivi na hivi. Kwanza alinipa wazo, kaniambia ukatoe. Nikamwambia sawa, na mimi katika mazingira yangu niliona ni magumu, basi nipe hela nikafanyaje? Nikatoe. Akaniambia sasa nitakupa hela ukatoe. Sasa kila nikimpigia basi mbona hivyo na huo ujauzito unazidi kukua. Akaniambia nitakupa. Kaja kutoa shilingi 10,000. Nikamwambia sasa 10,000 itatosha nini kutoa ujauzito? Haitoshi. Ndio hivyo.
Sasa watoto ni wadogo, amekutelekeza tayari. Ni vipi ulikuwa unaweza ukasurvive sasa maisha yako na watoto hao, kuhakikisha unawahudumia vizuri na mwenyewe unapata mahitaji yako?
Yaani mimi maisha yangu nilikuwa naishi ni maisha tu ya kusaidiwa. Kwa nasaidia labda na ndugu, la marafiki au mtu yote tu akigusa akisikiliza tu story yangu, labda mtu kimwambia kuna dada moja akajifungua na matatizo 1 2 3, ana mtu wa kumsaidia, labda mtu analeta sabuni, anaweza kaleta chakula, anaweza kaleta nguo ya mtoto, ndio hivyo. Lakini msaada kama kwa ndugu au wapi hamna.
Vipi sasa kuhusiana na yule ambaye ulikuwa unaishi naye? Ni kwamba still ulikuwa bado unaishi naye yule dada alikuwa ambaye ulisema akaja akakudhulumu pesa zako na vitu kama hivyo. Ulikuwa unaendelea kuishi naye?
Hapana.
Huyo naye uliachana naye katika mazingira yapi?
Yule alivyoona kabisa namdai hela yangu anipi, na yeye akafikia muda akatuambia basi mimi nimechoka kukaa na wewe, na wewe tafuta namna ya kuondoka uende nyumbani. Nikamwambia mimi siwezi nikaondoka nyumbani, sina nauli.
Na kutoka hapa mpaka basi kama unataka niende nyumbani nipe nauli. Akaniambia nauli mimi sina. Nikamwambia sasa kama hauna nauli, sasa unategemea mimi nitaondokaje? Akaniambia ndo mimi sina nauli, lakini wewe nimeshakwambia tafuta namna yote ili ufanyeje uondoke. Katika kanisa nilikuwa nasali, nikawapa taarifa. Wakasema basi tutamuomba. Yule kuna mkaka mmoja akajitoa pale ili akamwambie, akakutwa hayupo. Ile kesho akasema basi ni mimi nitakuja kumwambia ili awape kama wiki moja ili tukutafutie nauli uondoke, au kama tutakutafutia chumba upange. Nikamwambia mimi kijijini kwa sababu ni mazingira magumu. Mlemavu akikaa kijijini inakuwa ni kama mzigo. Unaona, bora mjini unaweza ukakutana na wenzako, unapewa story labda unafanya hivi na hivi na hivi, unaweza ukapata akili. Kwa sababu ukiwa kijijini kwanza unaathirika kisaikolojia, wewe unakuwa ni mtu wa kufanyiwa kila kitu. Yaani tuseme unakuwa wewe ni kufuli tu ya kukaa nyumbani. Kufanya kazi yote huwezi. Kwa hiyo utakuwa unaathirika kisaikolojia. Na mimi kurudi kijijini nikamwambia sirudi, labda nipatie hela niishi hapa mjini, kijijini siwezi. Wakaniambia haya. Ile kesho yake asubuhi, usiku wake ndo kanifukuza, akasema ondokeni, ondoka, mimi hapa huwezi kukaa hapa, ondoka. Basi ikafika ile asubuhi nikachukua begi langu nikaondoka, kwa sababu kanisani walitupa hela, walinipa hela kama 36,000, wakaniambia hizo zote nikakusaidia. Basi walivyonifukuza nikawapa taarifa kanisani. Basi kuna mkaka mmoja tukakutana naye njiani na kanipeleka kwake pale, ana mke wake. Basi nikamueleza pale, kanitafutia chumba. Basi ndo nikaanza maisha. Nilivyoanza maisha pale, kuna chuo kimoja kiko Mbezi, kiko kinatafuta wahitaji labda kama watu kujifunza kompyuta na maandishi wasioona. Basi wakaniandika na mimi kwenye kile chumba nikaacha, nikaenda chuo Mbezi. Sasa kilichokifanya pale chuo kilikuwa hakina wafadhili. Unaona, yule mwenye chuo aliahidiwa kwamba tutakusaidia 1 2 3. Sasa wale watu wafadhili wakumsaidia, na sisi tukakosa sehemu ya kwenda. Ndio tukarudi mtaani.
Umepanga chumba tayari. Ni vipi sasa ulikuwa unaweza kutafuta, amini kupata hela ya kulipa ama kulipia chumba kile?
Kanisani walikuwa wananisaidia. Kwa sababu nilikuwa nimepanga chumba cha giza.
Unajua kumtoa mtoto eh? Sawa. Okay, sawa. Kanisani sasa wanakusaidia. Walikusaidia kwa muda gani kanisani?
Yaani walivyonisaidia ile 2018 ile, baada ya miezi 6 ndo nikaondoka nikaenda chuo Mbezi. Nilivyoondoka pale chuo Mbezi, kwa tunakaa pale chuo ndo tulivyokosa nali company pale chuo, ndo tukaanza kutafuta sehemu ya kukaa sasa. Unaona, tukaanza kutafuta sehemu ya kukaa. Ndo kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunaongea naye, kaniazima kama 50,000. Nikaanza biashara ndogo ndogo na wenzangu, tunaungana tunafanya biashara ndogo ndogo, tukaungana, ndo maisha nilikuwa naishi Dar es Salaam ndio kwa hivyo. Lakini nilipopata ujauzito ndo hela nikawa nimezitumia zote zikaisha, ndo mpaka sasa hivi nahangaika.
Ilikuwaje sasa mpaka ukapata nafasi ya kuweza kufika ama kukutana na bibi ambaye ndiye ambaye naweza kusema kwamba anakusaidia na kukufadhili katika masuala yako mengi?
Sijakuelewa, hebu rudia.
Yaani huyu bibi ambaye anakusaidia sasa hivi ulikutana naye vipi?
Bibi amefanyaje?
Bibi ambaye anakufadhili sasa hivi ulikutana naye vipi?
Kusema kweli mimi kwanza nilipopata hiyo tatizo naona naishi katika mazingira magumu. Nikasema ngoja niende kwa mjumbe, nitaona atanisaidiaje. Nikaenda kwa mjumbe. Nilivyoenda kwa mjumbe, mjumbe akasema sasa mimi nikupeleke ustawi wa jamii. Nilipopeleka ustawi wa jamii nikakutana na mama ofisa wa maendeleo ustawi wa jamii. Kajieleza pale, kajieleza pale. Sasa sijaridhika na maelezo yake. Nikamwambia sasa mimi nitaishije na hawa watoto, nyie ndo serikali, sina msaada kwingine kwenda. Hata nikienda kwa wafadhili wengine kunisaidia matajiri wananiambia wewe nenda ustawi wa jamii watakusaidia. Kwa hiyo ndo nikaamua kuja hapa, kwa hiyo ibidi unisaidie. Ndo kaniandikia barua, ndo nikaja huku kwa bibi. Bibi ndo akawa ananisaidia. Kwa hiyo kule serikali hawajanipa msaada wote.
Sawa. Kabla ya Harmonize na labda kulikuwa kuna mtu yote ambaye labda ulishawahi kumfikiria labda kutaka msaada wake?
Kusema kweli nimefikiria watu wengi na nimeshafika katika ofisi zao, lakini hawajanipa msaada wote. Ofisi ya kwanza ambayo nilienda kwanza nilikuwa bado mjamzito, naona kwa sababu mimi kujifungua watoto nilipangiwa operation.
Kujifungua. Wameniandikia vitu vingi. Kipindi kile ujauzito ulikuwa na miezi 8. Nikawaza nikasema ngoja niende kwenye ofisi ya Mo wakanisaidie. Kwa sababu kipindi kile kwa ofisi yake nilikuwa sijui, nilikuwa nauliza watoto wanisaidie. Kuna ofisi ya kwanza nikaenda akasema hizo huduma hamna hapa. Nikaenda nyingine iko Vingunguti. Pale wanaitaga kuna sehemu inaitwa sijui nini pale. Sido pale unashuka siku kuna ofisi moja pale gereji yake pale. Nikaenda wakaniambia nenda Kisutu. Pale unaweza wakakusaidia, hizo ofisi zake ndio kubwa anapatikana pale. Nikaenda Kisutu, wakaniambia hapana, nenda kuna ofisi yake ipo Posta. Sawa, walivyonielekeza nikaenda Posta pale kweli wakaniambia nenda, wakamwambia naenda ghorofa 20 kule ndo Mo anapopatikanika kule. Nilivyoenda kweli, yani wakutaka niongee maelezo mengi. Nikaongea tu kidogo tu, wakaniambia basi hata namba za simu nitakupigia. Nikakaa nikaona hawanipigii, nikarudi tena. Nilivyorudi tena nikamueleza dada, mimi kwa sababu sina uwezo na hivi vitu nimepangiwa operation, mimi sitapata uwezo, naombeni mnisaidie. Wakaniambia sasa nenda kwenye duka la madawa, wakakwambia hivi vitu vya thamani ya shilingi ngapi. Sawa, nikaenda kwenye duka la madawa, wakaniambia sasa ulete na ile namba ya mtu wa maduka ya madawa na wanavyouza hivi vitu pharmacy, nenda. Nikaenda pharmacy, wakaniandikia vile vitu, wakaniambia ni thamani 30,000. Haya, wakaniandikia na hizo namba zake, nikampelekea yule mdada pale kwa ofisi ya Mo, wakaniambia sasa tutakupigia simu na tutakuletea hivyo vitu. Hawajaniletea mpaka leo. Nikaenda tena nilivyojifungua watoto. Yaani nilipofika pale tu akaniambia mimi niko na wageni sijui nini nini. Nikamwambia dada basi mimi siku ile mkanidanganya, mkaniambia mtanipigia, hamjanipigia. Basi ndo akanipa 5,000 nikaondoka. Kwa sababu hajanipa msaada wote.
Sawa. Kikubwa zaidi kwa HARMONIZE, ulikuwa unahitaji HARMONIZE akusaidie kitu gani?
Yaani mimi kikubwa nilikuwa nataka nimuombe kabisa kama nasikia mimi anisaidie nyumba na kama hela niwezeshe kidogo niendelee na maisha mengine na biashara zangu ndogo ndogo.
Na kwa nini labda umemfikiria msanii HARMONIZE kwamba huenda huyo ndo anaweza akakusaidia? Kwa nini hujafikiria wasanii wengine? Kwa nini imekuwa ni HARMONIZE?
Nimemfikiria HARMONIZE kwa sababu HARMONIZE katika kuongea kwake na hata siku alivyokuwa anaongea, hata nyimbo zake zinavyoimba zinagusa watu wenye matatizo wanavyoishi katika mazingira magumu au ndugu wamewatenga au yatima, unaona. Anaonyesha ni mtu ambaye anaweza kusaidia.
Kwa ndivyo ukawaza na uliamini kwamba ile katika ile siku yake ya One Love, I mean One Love concert unaweza kukutana naye.
Na niliamini hivyo kabisa nitaonana naye. Na niliamini kabisa atanisikia katika shida zangu. Na hata pale yeye mwenyewe alipokuwa anaongea, kuna vitu ambavyo alikuwa anaviongea vinagusa moyoni mwangu, hata mimi nijisikia hadi kulia. Yeah.
Labda ugumu ulikuwa vipi siku ile ukashindwa kuonana na HARMONIZE?
Ugumu ulitokea kwa sababu hakutoa nafasi ya kuonana na watu wenye matatizo wajielezee. Ndio maana nilishindwa kuonana naye.
Labda wewe sasa hukufanya utaratibu wote labda kukutana labda na managers wake, watu wake wa karibu, kuangalia uwezekano wa kumfikia HARMONIZE.
Nia yangu na mazumuni nilijua kabisa HARMONIZE alivyoita yatima labda na wajane na watu wenye mahitaji mbalimbali, anaweza kaita hata watu aongee nao. Lakini katika hivyo alivyomaliza basi ndo sijasikia, ndo mimi nikaanza kutafuta namna ya kuongelea, ndo kapanda gari kaondoka.
Okay, sawa. Sasa pale I mean, ukipata nafasi ya kuonana naye face to face HARMONIZE, umeona, kabla kumuomba hivyo vitu, kwanza kabisa unaweza ukamwambia kitu gani?
Kwanza mimi ningeweza kumshukuru kwanza. Nimshukuru kwa sababu anajali sana watu wenye shida. Na nimshukuru kwanza kwa sababu hata mimi mwenyewe siku ile nilivyokutana naye, nilivyosikia kwamba HARMONIZE yuko sehemu fulani, kwanza nilijisikia amani kukutana na msanii kama yule. Yeah.
Okay, sawa. Unahisi kabisa kwamba shida yako inaweza ikamgusa HARMONIZE labda kukusaidia kutokana na wenye uhitaji ni wapo wengi zaidi, ama ni kitu gani ambacho huenda wewe unaweza ukamfikishia HARMONIZE ambacho kitamgusa zaidi kukusaidia wewe?
Yaani mimi ningemwomba kwa sababu nateseka sana na hawa watoto. Kwa mazingira nilionayo ni mazingira ni magumu. Na hapa napokaa nakaa katika kituo cha yatima. Unaona? Naishi katika mazingira magumu sana. Yaani majirani watu wote wanavyoniona wananicheka, wananidharau. Kwa hiyo najua HARMONIZE akinisikia shida zangu na akinipatia labda kile anachokitaja mimi. Kwa hiyo unaweza hata watu wengine walikuwa wananidharau wanaweza wakaniheshimu.
Mi usemi wangu mkubwa kuhusu binti huyu, niliomba wamwangalie macho mawili, wahisani pia, hata ustawi wa jamii pia wamsimamie pia, kwa sababu hata hivyo ustawi wa jamii wanajitahidi kwa kazi wanaoifanya, na wapa pongezi kubwa, wanajitahidi sana. Swala la huyu litafanikisha vizuri tu, lakini na hasa wahisani nao waangalie. Wakimsaidia huyu mama ni kama wamesaidia jamii, pia watakuwa wameshaisaidia serikali. Isiwe kazi ya ustawi wa jamii peke yake, akihangaika huku akienda huku, sawa, litakwisha. Lakini tunashukuru Mungu na kazi wanaoifanya, kazi yao njema, mimi nawapongeza. Kwa hiyo huyu mama nikimwangalia mimi kwa kukaa hapa, anaweza kakaa, lakini hana furaha. Hana furaha kwa sababu ya makazi apate mwenyewe, nafsi yake apate kufurahi na yeye. Na sisi tutakuwa pamoja na yeye kokote atakwenda kaa, tutampa msaada. Kama kumsaidia watoto, naweza kwenda kumsaidia, kuna lote imetokea, tutakuwa naye karibu hapa kechapa jua.